Kwanza kama ulivyosema, sisi ACT Wazalendo, mimi ninaitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, na sisi tumeshiriki kwenye mkutano huu katika siku ya kwanza na tutashiriki pia katika siku ya pili, na tumeshiriki tukiwa na ujumbe mzito sana. Ujumbe wetu umeongozwa na kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe, alikuwepo pia mwenyekiti wa chama chetu ndugu Juma Duni Haji, na mimi katibu mkuu na viongozi wa ngome ya vijana, wanawake na wazee. Kwa nini tumeamua kuupa uzito wa kipekee sana mkutano huu? Kwa sababu tumeona ni mkutano muhimu sana, na miswada hii mitatu ni lazima ipate mjadala mkubwa ambao utaweza kuakisi maoni ya wadau ambayo yametolewa. Sasa leo ni siku ya kwanza, kesho tunamalizia siku ya pili. Leo tumepata hotuba ya mgeni rasmi na pia tumepata mada mbili ambazo moja ni falsafa ya Mheshimiwa Rais ya 4R na pia tumepata wasilisho juu ya sheria ya vyama vya siasa. Sasa mimi la kwanza nimefarijika kuona kwamba mjadala umekwenda vizuri, watu tumeweza kujadiliana kwa uwazi, watu tumeweza kutoa hoja zetu. Lakini la pili, nimefarijika kuona commitment ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na baraza la vyama vya siasa kwamba yale ambayo tumeyasema yatachukuliwa na kufanyia kazi. Na leo kwa kweli, kwa maoni yangu, mambo muhimu sana yaliyotawala ni matano. La kwanza ni ruzuku ya vyama vya siasa. Nimefarijika kuona hoja imetolewa na watu kutoka vyama mbalimbali vya siasa kwamba ni muda muafaka sasa pawe na mfumo mbadala wa kugawa ruzuku. Utaratibu wa sasa wa kugawa ruzuku haukubaliki hata kidogo, na mapendekezo ya ruzuku yaliyowekwa katika kikosi kazi ya kusema kwamba angalau 10% ya ruzuku igawiwe sawa kwa vyama vya siasa yazingatiwe. La pili ni juu ya katiba mpya. Kwa bahati mbaya kulikuwa na debate kama sasa ni muda mwafaka wa katiba mpya ama isubiri. Wenzetu wa CCM kupitia mzee Wasira wakiona sasa sio muda mwafaka, lakini mi kwa maoni yangu na ambayo niliyatoa kwenye wasilisho langu, naona kwamba katiba mpya haipaswi kusubiri. La tatu ambalo limenifariji sana ni kuona ni kama tulikuwa na mwafaka wa pamoja juu ya usawa wa kijinsia, kwamba ni muda mwafaka sasa vyama vya siasa vibanwe na serikali ibanwe pia iweke masharti kwenye miswada hii ya kwamba kila chama lazima kizingatie usawa wa kijinsia na mengineyo mengi yaliyojadiliwa juu ya kupunguza madaraka ya msajili wa vyama vya siasa na kuongeza uhuru wa vyama katika kufanya siasa. Ni mambo mazuri sana na ninaamini kwamba yatafanyiwa kazi kwa sababu Watanzania hawataki maneno peke yake. Watanzania wanataka vitendo. Tayari Mheshimiwa Rais ameonyesha nia ya dhati kwa kuruhusu mazungumzo haya, lakini anao mtihani mkubwa wa kuamua hii legacy yake kama itaendelezwa ama itaishia hapa kwenye mazungumzo. Na mimi naamini kwamba Mheshimiwa Rais atahitimisha jambo hili kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba maoni haya ya wadau yanatekelezwa. Asante. Miswada ya sheria ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani itajadiliwa kesho. Tutatoa hoja zetu kesho, lakini juu ya hayo ambayo umeyasema, sisi tunaunga mkono kuondoshwa kwa utaratibu wa mtu kupita bila kupingwa. Kwa hiyo ukiniuliza katika mambo mazuri ambayo yapo katika miswada ya uchaguzi, jambo namba moja ni kuondoshwa kwa wagombea kupita bila kupingwa. Hilo ni jambo zuri sana, linapaswa kubaki. Lakini umesema juu ya wakurugenzi kuteuliwa moja kwa moja na Mheshimiwa Rais. Sisi tunataka watu wote wanaohusika na tume, kuanzia viongozi wa tume, mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, makamishna wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi, hawa wote wawekwe chini ya utaratibu wa usaili na wasiteuliwe moja kwa moja na Mheshimiwa Rais. Baada ya utaratibu wa usaili, kwa kutazama vigezo, kwa mfumo ambao ni wa wazi, ndio Mheshimiwa Rais baadaye atafanya uteuzi. Na kwa wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi kwa maana ya madedi, hilo ni jambo ambalo linapaswa kuondoka. Mimi nina imani sababu jambo hili limeshatolewa hukumu na mahakama za kimataifa kutokana na majadiliano yatayofanyika kesho na maoni ya wadau. Naamini moja ya vipengele ambavyo serikali itapaswa kuvitazama ni madedi.
Kwa maana ya wakurugenzi wasisimamie uchaguzi, kwa sababu wao tayari ni wanachama wa vyama vya siasa walio wengi. Na tusiishie kwa madedi tu, tuweke sheria inayombana yoyote yule ambaye ana kadi ya chama cha siasa, ambaye amewahi kujihusisha na siasa, asiwe sehemu ya usimamizi wa uchaguzi. Asanteni.